Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Kwa ushindi mkubwa wa mabao 4 leo dhidi ya Mbeya City.
Asante sana, tunashukuru Mungu.
Unafikiri mlikuwa bora wapi? Kwa sababu Mbeya City walikuwa wanaonekana wao wamekuja kudhamiria kuchukua pointi 3 kutokana na sehemu ambayo walipo, hawapo vizuri kwenye msimamo. Nyinyi kama Simba mliingia na tahadhari gani?
Kwanza katika mazoezi yetu tulikuwa tunajua kwamba tunakutana na timu nzuri. Mbeya City sio timu mbaya kwa sababu ina vijana wengi na wote wanahitaji kucheza mpira. Kwa hiyo ni timu moja nzuri, yaani nzuri ambayo imejaa vijana wengi. Kwa hiyo tuliamini kwamba mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo na sisi tulikuja kupambana na kweli tumeweza kupambana na tumetumia experience yetu na maagizo yote ya kocha jinsi tulivyofanya mazoezi wiki hii yote. Kwa hiyo mpaka tumeweza kupata matokeo haya.
Mnaondoka hapo mnaenda kucheza mchezo wa nusu finali dhidi ya Azam FC. Unacheza Songea. Mmejipangaje kwa ajili ya mchezo?
Hii mechi sisi imeshapita hii ya Mbeya City, tunajiandaa tena kwenda huko Songea kwenda kucheza na Azam nusu finali. Kwanza Songea mimi ni nyumbani, mimi nimezaliwa kule, nimekulia kule. Kikubwa kwamba naenda nyumbani. Pili kwamba tunaenda kucheza uwanja nyumbani. Kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwanza tufike salama Songea, alafu kingine tutafanya mazoezi ya kuweza kucheza hiyo mechi ambayo inayofuata na Azam. Azam ni timu moja nzuri sana. Kwa hiyo na sisi ni wazuri. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Wana Ruvuma pengine hawajakushuhudia Nyoni ukicheza nyumbani kwa muda mrefu kutokana na timu yao imeshuka daraja. Sasa hivi unawaahidi nini kuelekea kwenye mchezo huo? Kwa sababu wanatamani pengine kupata burudani kutoka kwa mtu ambaye ni wa nyumbani pia.
Ni kweli ni muda mrefu sana kweli hawajaweza kuona timu kubwa kama Simba au Azam muda mrefu sana tangu Majimaji imeshuka. Lakini mimi niwaombe ndugu zangu wa Songea, kaka zangu, wadogo zangu, baba zangu, dada zangu wote niwaombe siku ya Jumamosi waweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Majimaji. Lakini mimi pia ndanunua tiketi kama 50 hivi nitanunua, nitawapa watu ili waweze kuja uwanjani.
Okay.
Asante sana.
Okay.
Poa.